Popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Valin Owino. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook, ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba gavana wa Nyamira Amos Nyaribo amebanduliwa ofisini na wawakilishi wadi kaunti hiyo. Wawakilishi wadi 23 walipiga kura ya kumwondoa mamlakani, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka huko Alfayo Kombo.
Yes.
Hatimaye bunge la kaunti ya Nyamira limepitisha kwa kauli moja hatua ya kumwondoa gavana Amos Nyaribo mamlakani. Jumla ya wawakilishi wadi 23 wa bunge ya kaunti wamepiga kura ya kumng'oa gavana Nyaribo.
The report on the removal of His Excellency Honorable Kimwomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment has now carried the day. Honorable members, His Excellency Honorable Amos Kimwomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached.
Kulingana na Spika Nyabaro, wawakilishi wadi wanne ambao hawakuhudhuria vikao waliomba wapigiwe kura kupitia wawakilishi, huku wawakilishi wadi 19 wakihudhuria kikao hicho bungeni.
We have done our part. This is the third time we have come back to this same house to beseech the members of this house to crack the whip and send the governor home because he has failed to live up to the expectations of the people of Nyamira.
Hoja ya kumwondoa gavana iliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Bonyamatuta Julius Kimomi Matwere kwa msingi ya ukiukaji mkubwa wa katiba ya Kenya, ukiukaji wa sheria na matumizi mabaya ya mamlaka. Katika kikao hicho, gavana Nyaribo aliwakilishwa na mawakili wake Ombui Ratemo na Zelma Bonuke.
It's not every violation or breach of the Constitution that can lead to the removal of a governor or deputy governor. Only a grave violation can lead to the removal. It must be substantial. None of this has been substantial. It must be serious. None of these are serious. It must be weighty. They are hanging in the air. They are not weighty. They cannot stand themselves. There is no clear violation.
Wakazi nao wametoa hisia mseto kutokana na hatua hii ya wawakilishi wadi kumbandua gavana Nyaribo.
Kwa hivyo leo tunaambia MCA wa Nyamira, thanks for the work you have done. Eh? Kama leo huyu MCA angetoka haki MCA mungeenda nyumbani yake. Naomba hata huyu gavana mwenye ataingia.